Billnass, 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 umeunguza picha.
Mm.
Umeunguza picha Billnass. Inasemekana eti kwa mujibu wa Mbeya mwenzetu Kali naye story sijui kaitoa wapi Mungu wangu.
Mm.
Inasemekana Kali naye kuna mtu kampa story kwamba Billnass ana mchepuko.
Ndio.
Na unaambiwa sio mchepuko tu bali ni bonge la demu.
Chotara fulani hivi.
Chotala mwanamke fulani hivi unaambiwa
Maana ukisikia chotara maana yake toto la Kiarabu.
toto la Kiarabu. Kwani wanaume wanahangaika na nini? Yaani na sasa hivi ndio wameshajua, yaani sasa hivi watu maarufu wakishapata michepuko ni kuwapangishia nyumba tu.
Eh.
Au naye anafuata nyendo za bro.
Unajua Billnass kakaa kimya muda mrefu sana kwenye mahusiano yake hayo. Kwenye ndoa yake of course. Mambo kwenda Dubai, kutoka Dubai mara kwenda South Africa, kwa South Africa, kurudi tena nchini Tanzania. Yaani safari zilikuwa ni nyingi sana. Mtu na mumewe, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna ukimya fulani hivi tuliuona kwa maana ili penzi au hii ndoa sasa hivi imenyooka katika ndoa ambazo tulikuwa tunazihesabu na hii ikiwemo katika ndoa ambazo zimekaa kwa muda mrefu bila skendo aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hichi kilichokuja kutokea, atatafuta mchawi ni nani?
Kwa sababu gani?
Pigo kubwa kwa Nandy.
Na Nandy ana wivu na Billnass. Kumbuka hata kwenye show moja hivi anaenda kufanya hiyo show ilikuwa ni ya wanafunzi, nadhani ni TIA, wanafunzi walikuwa wengi TIA, sio FM, something like that. Ilikuwa ni show ambayo na Mbosso pia aliperform. Billnass akawa na dance pale na moja ya shabiki pale anamkatikia vizuri. Nandy alimkata jicho. Ndio watu wakasema kumbe Nandy ana wivu hivi kwa mume wake. Nandy ni ana wivu yule mpare. Sasa tunajiuliza haya maumivu anayopitia sasa hivi ni maumivu ya aina gani?
Kama unakumbuka kuna skendo ilitokea, na si skendo, ilikuwa ni tukio. Mwijaku alikuwa katika momenti zake za usiku, alikutana na Nandy. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Baadaye Mwijaku akawa na publish sauti kwamba wewe usiku huu unaenda wapi? Si unakumbuka? Huu usiku huu unaenda wapi? Akamwambia mimi, Nandy akasema mimi nimetoka, nimemwaga mume wangu, mpigie simu kama kweli wewe usiku huo, usiku wa saa 8 za usiku, wewe mke wa mtu alikutana na Mwijaku. Umeelewa vizuri? Unaenda wapi?
Zamani sana.
Baadaye kaja kapigwa simu. Nandy anampigia simu Billnass. Hello, vipi? Niko na Mwijaku hapa, anasema sijui mimi sijui na wanaume hivi na hivi na hivi. Kwani mimi sijakuaga? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Pale pale tukasikia sauti ya Billnass na Mwijaku akapoa, kwa sababu bwana huyo kaniaga bwana, mke wangu najua anapoenda, najua anachokifanya, na kila wakati mimi lazima anapoenda tuwasiliane naye. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile jambo yaani tuliona kwamba kama ingekuwa ni kweli Nandy anafanya mambo yake, tungeona ukakasi uko pale. Umeona? Lakini hii hapa hatuna uhakika nayo kwa sababu carrymastory tu kaja anasema Billnass amepata chotara jimama la kwenda kaenda na juu mzuri, umeelewa? Na akampangia maeneo ya Masaki, si umeelewa?
Inaposemekana eti
Lakini sasa carrymastory hajaposti kwenye akaunti yake.
aliingia live, lakini aliingia live ni TikTok nadhani.
Kwenye akaunti yake hajaposti live kwenye TikTok, kwenye akaunti yake.
Watu ndio walirekodi ile live wakati akizungumza. Ndio akaanza kuisambaza.
Umeelewa vizuri? Sasa mbona hajaweka hata vipicha picha? Maanake kama unajua unapopata ushahidi weka basi vile unajua vile picha picha.
Yeye mwenyewe tunajua ile kaambiwa na mtu, inaonekana yule mtu aliyempa taarifa akampa faili liko nusu.
Unajua hii ndoa, alafu ndoa imedumu kwa muda mrefu.
Alafu
Unapokuwa mbea basi uwe na ushahidi.
kuwagombanisha watu waliofunga ndoa takatifu kanisani.
Ndoa afu wewe, afu wale wote watu wa dini. Sasa hapo lazima mtu uongee kwa kituo.
Kumbe.
Pale unaingilia maisha ya mtu, sio maisha yako binafsi, Sami. Kwa hiyo sasa hapo chokochoko choko apweza binadamu
Binadamu hutomuweza. Kwa sababu mwisho wa siku jamani, mjue kwamba Nandy anampenda sana mume wake.
mdomo koma.
Na watu walizungumzaga eti walikuwa wanazungumza eti nilisikia mimi kwamba hata nanili zile hela zinazotumika sana sana ni za Nandy, sio za Billnass.
Hapana. Unajua
Kwamba Nandy ana hela kumzidi mume wake.
mnapokuwa mwili mmoja, haijalishi mmoja ana hela, mmoja hana. Alafu uzuri zaidi, hawa huwezi kusema huyu ana hela, wote wanafanya biashara moja.
Sawa, lakini kuna kuzidiana. Wewe ukiangalia mziki wa Nandy umefika mpaka kuliko Billnass.
Sawa, mimi hilo sijakataa. Kuzidiana, wewe unaweza kujua mi kiwango changu cha hela. Labda mimi na mke, ndio?
Mm.
Kanizidi, tunafanya biashara moja. Mimi sio yeye hawezi kujua mimi nina kiasi gani.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Labda tujue tuzungumze tu kwa bana wana share kwenye swala la kusema eti mmoja kamzidi mwenzake kifedha. Si mwili mmoja ameoana.
Sawa, lakini kila mtu ana biashara zake.
Sawa.
Kuzidiana kupo.
Kupo, lakini haimaanishi kwamba kutaleta tatizo.
Mm. Tatizo halipo, ila wanavyosema watu ambao wanawafahamu kwamba sawa, ndio kila mtu ana hela zake, tunafahamu. Kuna wakati nafikia tu mnazishare zile hela kwenye matumizi, lakini inabaki tu story kwamba kila mtu ana hela zake anazozimiliki mwenyewe. Hata kama kila mtu ana akaunti yake, inakuwa na akaunti ya nini ya familia, lakini unaambua mara nyingi zinazotumika, yani mara nyingi hata kama ni mwili mmoja, mara nyingi wanavyosema eti za Nandy ndo zinatumika,
Mimi kiukweli na
kwa sababu yeye ndo ana vyanzo vingi vya kutafutia hela.
ni kweli, lakini ukweli wangu sijamaanisha kwamba kweli Nandy ana hela.
Mm.
Kwa sababu gani? Nikiangalia Billnass muziki aliofanya kwa muda mrefu, umeelewa? Hata kama anazidiwa pesa na Nandy, umeelewa? Hiyo ni swala la kipato, which is sio kitu kibaya. Kitu kibaya ambacho wewe ambaye unaingia katika mahusiano na mtu au kwenye ndoa mnaingia, alafu kuna mtu anakuja kukuharibia sasa pale wewe ulipowekeza.
Mm.
Umeelewa vizuri? Maana huna uhakika, maana hujui kilichosemeka kitu gani, au una ushahidi, na wewe unapata faida gani? Unajua swala turudi pale pale, twende mbele turudi nyuma sana. Swala la kuzidiwa kipato, it's okay, labda wewe mwanaume wewe una kazi. Una kazi kabisa, lakini mifumo ya kupata hela unayo. Unakumbuka kuna video moja clip Nandy anamuomba mume wake hela. Baby naomba, alikuwa naomba kiasi gani sijui. Alikuwa naomba kama 500,000 ya matumizi.
Mm.
Umeelewa? Na Billnass akamwambia 500,000 tu. So unajua 500,000, kakaa kwenye gari Nandy hataki kutoka.
Mm. Mm.
Anataka 500,000 kutoka kwa nani?
Kwa Billnass.
Kwa Billnass. Maana yake hivi, Billnass anaweza kumwambia bana, chukua milioni 5 hii, milioni 10 nenda katumie. Umeelewa? Kwa sababu anajua hapa huyu yenyewe ananiomba kwa sababu yeye mwenyewe 1 2 3. Lakini ni majukumu yangu mimi kutekeleza.
Inaweza kuwa hata mimi nikaja kama mke wako nikakupa hela, natafuta nakupa hela afu unanipa tena matumizi. Hiyo nayo pia ipo.
Ni kawaida.
Lakini bado pia tutobaki pale pale unatumia hela za mwanamke hata kama wewe ndo unazitunza.
Hiyo ni misemo. Mimi nakwambia Sam.
Na ndio hela hiyo hiyo imeenda kupangishia mtu nyumba milioni 3, milioni 2 Masaki.
Umeona sasa mambo? Umeona mambo hayo?
Mm.
Sasa Osame umeongea maneno kama hayo.
Mm.
Ila Billnass kama kweli anatoka na huyo mtu, toka kamkosea sana Nandy.
Kwa nini?
Sana kamkosea.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unauliza mimi kwa nini?
Yaani kwa nini umesema kwamba atakuwa amemkosea?
Kama kweli Billnass anatoka na mtu mwingine, itakuwa kamkosea sana Nandy.
Mm. Mm.
Na kukosa lake yeye kutoka na mwanamke mwingine, hamna kosa jingine.
Mm.
Maana yake hivi, unamuumiza huyu mtu ambaye umezaa naye, umemuoa na hakutegemea hizo skendo.
Mm.
Yaani hizi skendo watu walikuwa tushazisahau za Nandy na Billnass. Magoma kibao ametoka ujue muda mrefu. Ndoa imekaa kwa muda mrefu.
Mm. Sema Billnass silent killer. Yaani mtu ambaye chini kwa chini. Tunashangaa sasa hili limebumburukaje?
Sasa hapo ndio swali lazima tuliulize kwa wale wa Mbeya.
Mm. Mm.
Maana sisi dakika za mwisho tunaangalia tu picha what's gonna happen. Maana tushamuona.
Sema wenyewe wenyewe wa Mbeya nao. Ila kama mtu hata kama ulimuona mtu mfano labda kwenye gari, inaweza kuwa ile ni rafiki yake au meneja wake. Unaweza siku hizi wasanii wa kiume wanasimama na meneja wa kike. You never know, afu nyie mkazua kuyazua.
Unajua
Mmemwona yuko Masaki. Masaki mtu anaweza kaenda kutembea.
inawezekana kaingia kwenye mjengo.
Inaweza kuwa ndio hivyo watu siku hizi labda kaenda kwenye party. Sababu siku hizi party zinafanyika kwenye apartment.
Alafu ujue bana, unapokuwa maarufu sana unatakiwa ujikinge hata hatua zako unazoenda.
Ndio maana wengine magari yao wanaweka tinted.
Maana yake hivi, watu washamjua Billnass anatembelea labda gari gani. Umeelewa vizuri? Na huku nyuma huku kwenye plate number imeandikwa Bill Nenga.
Hatari.
Yaani kwamba ile brandi. Umeelewa vizuri.
Mm.
Sasa kuna mambo mengine tutumia hata sawa, jua kuna hivi VIC hata vinini vidogo vidogo tu vijifiche, maana wambea wako mjini.
Mm.
Yaani wewe ukitoka kutoka kwenye nyumba yako Billnass, watu waandishi wa habari wa Mbeya, ukitoka tu kwenye mjengo wako na gari na Billnass yule anatoka.
Ah. Mm. Mtu anakaa kabisa njiani kusubiri upite.
Yaani hiyo ndo kazi yake yani, bwana fuatilia hii ni kwaje, hii ni kweli kweli huyu hajatoka na mtu huyu miaka yote hii, huo sio uongo, huo sio. Yaani unajua zile, yani mtu anaongea mwisho wa siku unajua mpaka anautafuta ukweli anaupata. Inawezekana hii issue watu wameitafuta ndani ya ndio amekuja kuigundua hapa juzi.
Okay. Sawa, story ndio iko hivyo. Inasemekana kwamba Billnass bwana kidogo kuna mtu yani kama vile kaanzisha naye mahusiano, na sio kuanzisha mahusiano tu, inasemekana kwamba huyo mtu pia kampangishia nyumba.
Anachepuka.
Hii sio mara ya kwanza kusikia story kama hii kutoka kwa watu maarufu wa kiume, kwa sababu tulisikia pia kwa Diamond na yeye kuna mchepuko pia alikuwa nao kapangishia nyumba, She's Crying kama unamkumbuka, ama Miss Heaven. Tukasikia pia Vidola naye kapangishiwa na Diamond, japo wote wakakiri kwamba sio kweli.
Yeah.
Sasa hivi ni zamu ya Billnass, naye inasemekana kuna mchepuko nao afkasti wa Kiarabu, mtoto kapanda hewani mzuri, mashallah, kamfunika mpare, naye kapangishiwa nyumba. Hivyo waga mnatumia vigezo gani nyinyi watu maarufu kuangalia mwanamke ambaye anafaa kupangishiwa nyumba na hafai kupangishiwa nyumba? Maana kuna wengine madeti nao mmeenda kwenye mageto yao, wengine mnawapangishia nyumba kabisa.
Unajua kuna watu wanasema huyu kapangishiwa nyumba, lakini sometimes inawezekana hata hajapangishiwa. Yaani sisi tu tunachomeke, una uhakika gani ulikuwepo au ndo inasemekana?
Na kama kweli wanawapangishia wanatumia vigezo gani kuwaangalia wanawake na kuwaamini?
Yeah. Unajua bana. Sawa. Ishu kubwa kwamba tuangalie, twende tuone, maana Nandy na yeye anatakiwa aongee kwa sababu ile jambo nayo atakuwa kalisikia kwa upande wake, na kuongea kwake Nandy huwa analia. So unajua Nandy naye comedian yule, anakuambia mimi mambo yangu yote lakini mimi comedian. Unajua sasa inaweza kwenye hili swala sio tena atauleta comedian. Alafu inawezekana pia tulisikia kuna mtoto wa pili anatakiwa atengenezwe, tushasikia na kauli kabisa ashasema.
Au vipi? Na tulisigi na mimba, si mimba ilienda wapi ile?
Kwamba bana mume wangu sasa hivi muda mrefu nani kashakuwa, kwa hiyo tunahitaji kutafuta mtoto wa pili. Umeelewa? Sasa sijekuwa sasa ndo mambo yameenda mrama, watu wasemeshani kwenye nyumba, huyu kapita huku, huyu kapita kule, watu wanaenda kuombana samahani, yani mpaka samahani ikikubaliwa.
Yeah. Mambo tough run.
Aya.
Noma sana.
Yani ngoma hasa tutakuja kuona samahani, mara ngoma inaitwa Sore, tutakuja kujua baadaye.
Sawa, story ndio iko hivyo mtazamaji, tumedondosha hapo kuhusiana na Billnass na Nandy na huo mchepuko inavyosemekana kwamba kuna mtu yupo nyuma ya pazia ambaye ameingilia ama kidudu mtu kimeingia kuvuruga ndoa hii ambayo watu waliamini watu hawa hawawezi kusalitiana wala kufikia pabaya. Unaweza pia ukawa na maoni yako kuhusiana na kitu ambacho tumezungumza hapa, basi uwanja ni wako, uko wazi, lakini nakukumbusha pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele, kucomment, kulike na kushare. Unyama unakuwa umezingatiwa mahara pake zaidi.
Tuko live pale YouTube, au sio bana, kama hivyo alivyokujuza Sami, lakini pia tuko live in Instagram pale, tu follow, tuko live pia na mitandao yote ya kijamii of course, ukiandika 69 Media TZ unatupata. Mimi langu jina naitwa Ching, hii ni The Gossip Table. Niko na Sami mama lao, au inakuwaje?
Yes, behind the camera director Deo.
Niko Deo.